Dozen Selection.
Asa Gigy Money kuna vitu atakuwa anajutia kweli vilivyopita hapo nyuma na hii siku yake ya leo.
For the time being, yeah, vipo na regret. Unajua mimi binadamu bwana, na sijaumbiwa kufanya kila siku right. Nitakuwa na wrongs, nitakuwa na ups, nitakuwa na downs. So yeah, vipo na regret vingi. I regret kumchambaga ba mtoto wangu huko nyuma mitandaoni. I regret some things. Yani unajua kuna vitu vina happen tu kwa sababu una hasira. I regret some my past relationship. I wish I can say bring back my body, bring back my soul, bring back my relationship.
Nakubali, sio?
Yeah.
Gigy Money mimi siwezi kumwacha hivi hivi. Yaani inabidi tumalizane naye kwa namna yoyote kwanza. Chap chap, you feel me, kwa sababu si alifungiwa.
Yeah.
Kama alifungiwa kuna namna ambavyo kuna vitu kapitia na kuna vitu ambavyo kajifunza. Hebu tuweke sawa hapa Gigy Money.
Kwa muda nilofungiwa nimejifunza vitu vingi, na sio kwa kifupi, kwa urefu yani. Yani nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu sio nikwambiaje Frankie au yani ni kitu ambacho kikubwa sana. Nataka hata kuongelea kwa sababu inanikumbusha maumivu. Miezi 6 hiyo ni mingi. Mtu anaweza kazaa mtoto premature, unajua. Yani mtu anazaa kabisa. So ilikuwa ni kipindi kigumu, naomba niseme tu hivyo.
Sasa Gigy umerudi, utaachia nyimbo au tunaendelea kukaa mtandaoni kwanza tuishi tusumbue picha nyingi tukae hivi kufanya kazi Gigy?
Cha ku expect mashabiki zangu ni ngoma tu ngoma, ngoma after ngoma, kwa sababu nilichokiona kwamba watu wanachukulia Gigy haiko serious. Maana mtu anaweza akaamua tu amfungie miezi 6 akiamini kwamba muziki hauna faida kwangu. So now I want to come back like Nicki Minaj, kama sio unanielewa, yani unyama, yani kama ni ukadibini umix na waga.